Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kunipa fursa hii ya kuzungumza tena hapa. Ni mimi Profesa Balushi toka Muscat. Nilikuwa Tanzania kama wiki iliyopita na alhamdulillah, kwa kweli nchi imeendelea vizuri na mambo mazuri bwana, ila kuna sehemu fulani fulani hivi hapa na pale za kuweza kuelezea, na ikiwa nitakuwa nimekosea nitaomba radhi sana. Maana binadamu tunaambiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba ukiona kitu basi uje kukielezea, na kama ukishindwa kwa mikono basi kwa mdomo, na ukishindwa kwa mdomo kwa kuchukia, ambao ni si vizuri, ni amani dhaifu. Kwa hakika nchi imeendelea. Maana ninapozungumza hapa, tuzungumze yote mazuri na mabaya. Nchi imeendelea, watu barabara, kila kitu safi kwa kweli, hakuna matatizo. Umekaa muda mrefu na tumependezewa. Bwana. Kitu ambacho Mheshimiwa Rais nilikuwa nafikiria mimi cha kuweza kufanya ni moja, kwamba spidi za barabarani hii 50 ni ndogo sana. Unajua kutumia kitu kilikuwa kidogo sana, pia baada ya kusema utatengeneza utapunguza ajali, kumbe utazidisha ajali, kwa sababu dereva anakuwa anachoka sana. Mngejaribu kuangalia hiyo, mkafanya magari madogo 100 na gari kubwa 80. Maana hata huku kwetu sisi Oman tulifanya hivyo katika barabara za udongo, tukafanya kwamba kwenda 80 gari nani 100 gari ndogo na 80 magari makubwa, kwa sababu spidi zikiwa ndogo sana pia nafikiri, lakini muangalie, mimi ushauri tu. Pili, hizi humps ziko nyingi sana, unaona bwana. Sasa kitu baada ya kufanya humps, sababu teknolojia siku hizi imeendelea, unachukua hizi yani taa za cross watu, pedestrian cross hizi, unakandamiza alafu inawaka kijani, magari yanasimama. Sehemu ambayo kwenye miji unafanya hivyo, mfano barabara hii kwenda Kahama wapi mote, barabara Central Line na zile za kaskazini, baada ya kutia mahamsi mengi kupita kiasi, ingekuwa bora kutia professional lights hizi, inakuwa mtu akitaka cross ndio anakandamiza. Ikiwa hamna watu, basi dereva anakwenda kama kawaida. Ita save time, ita save kila kitu, ita save hata life za watu nafikiri kama sikosei. Unaona bwana. Kwa hiyo hiyo nimeona. Kitu kingine nimeona maka nimepanda pale Kigamboni kwenda hapa mjini Dar es Salaam kwenye hii nani meli hizi bwana, hizi kazi hapa sio kazi nini ni nzuri sana, lakini kitu ambacho nimeona kwamba pale picha hairuhusiwi kupiga. Bwana, sehemu nyingi nimeona picha hairuhusiwi kupiga, lakini kiangalia leo dunia leo teknolojia sasa, security yote iko kwenye Google. Watu wote wanaangalia nani, hawezi kuja kuangalia picha kupiga kwenye boti au ninavyofikiria. Lakini sasa nilikuwa nasema hizi picha unapopiga watu zinasaidia utalii kuongezeka, inakuwa inatangazwa nchi. Sasa ukishapiga sehemu nyingi marufuku mambo ya picha, basi unazuia zile nani nini nchi kutangazwa. Kwa hiyo nafikiri itakuwa vizuri sana nchi iweze kutangazwa kupitia hii na kuangalia kwamba, kwa sababu security siku hizi hali ya juu ipo, high technology bwana. Kwa hiyo nafikiri pia inafaa kuangalia hiyo picha, kuruhusu sehemu nyingi kupiga picha ambazo sio hatari sana katika usalama wa nchi. Alafu kitu kingine ningependa kuwaeleza ndugu wa Tanzania wote, ni kitu muhimu sana kuwa wazalendo, wazalendo kuipenda nchi. Umeona watu wote wanapenda nchi kwa kweli, lakini tuongeze zaidi mahaba ya kupenda nchi. Kwa mfano leo maendeleo ya mtu binafsi huwa ni ya muda mfupi sana, lakini maendeleo ya taifa huwa ni ya muda mrefu, yanadumu muda mrefu na kila mmoja atafurahia. Leo kiwanda kikijengwa, bwana, yule mwenye mali atafurahia, wananchi wanapata kazi, unaona bwana, yani kitu ambacho kizuri sana. Bwana. Kwa hivyo nafikia kwamba maendeleo tujitahidi sana kuendeleza maisha nini ya taifa. Mfano barabara, wewe mkandarasi ukabidhiwa kutengeneza barabara, usitegemee kila mtu sasa unafuatwa, unaulizwa unafanya nini. Fanya kwa nia nzuri, kwa sababu kesho mtoto wako au mjukuu wako atatumia barabara na wewe mwenyewe utatumia. Sasa ukifanyia yani ajabu ajabu hivi itakuwa affect wewe pia, haina faida. Lazima tuangalie miaka ijayo. Leo utakuwa waziri, leo utakuwa nani, kesho utaugua. Hiyo hiyo barabara ambayo ukuishughulikia vizuri, ukiipa haki, itakuwa mtihani kwako. Kwa kwetu ijenge nchi kwa manufaa ya taifa, hiyo inakuwa ya dumu, na ndio wazungu wanafanya, ndio maana tuendeleza, wanaendelea sana kushinda sisi sababu hiyo. Alafu Mheshimiwa Rais, nilikuwa nafikiria kwamba ungeweka think tankers, maana kama Amerika imeendeshwa na watu Kwa kutumia brain za watu. Watu wenye brain nzuri wanachukuliwa. Ama sasa hapa Tanzania mtu anaweza kuwa na good ideas na nini, fikra nzuri, atapeleka wapi hizo ideas zake? Hakuna sehemu ya kupeleka. Moja wapo mimi Profesa Balushi. Nimeangalia idea nyingi sana nazo baada ya kutembea hapo. Lakini je, nitazipeleka wapi hizo idea? Sijui sehemu ya kuzifikisha, ambazo zinaweza kuendeleza uchumi wa nchi, ikaendeleza usalama wa nchi, ikaendeleza mapenzi ya wananchi. Bwana. Na hiyo sehemu zote Omani na Tanzania. Bwana. Kwa hiyo sehemu ikiwa mtu unakuwa na idea nzuri, unaona wanakaribishwa watu wanakuja kufanya presentation, kuelezea kitu gani wanakifanya. Bwana. Maana kuna watu mitaani unaweza kudharau kumbe na mambo ya ajabu ajabu ya kuendeleza nchi. Inakuwa kama hadithi moja, kichaa alimwona jamaa anatafuta nati, alikuwa anaendesha gari, nati kaanguka, tairi katoka. Baada ya kutoka tairi akawa anatafuta zile nati zilizopotea. Tafuta kichaa akamwambia, sasa hilo pata tabu, nini unafanya? Sasa tafuta nati. Akamwambia nati bwana, kazi usifanye kuchukua nati moja, una matairi matatu. Fungua kila tairi nati moja ufunge hapa. Jamaa akajiona yeye ndio kichaa. Na ule kichaa ikawa kitu ambacho nani. Kwa hiyo kuna watu ambao Mwenyezi Mungu amewajalia kipaji kikubwa ikiwa ni kuendeleza nchi. Bwana. Alafu nyingine kwa ndugu zangu wa Tanzania wote, ama mambo ya kuua watu albino na nini, wenyewe waganga, adhabu kubwa kwa Mwenyezi Mungu haina mfano wake. Maana mara nyingi nasema maisha magumu, maisha magumu ya kibinadamu hapa dunia ni mafupi sana. Na sio magumu kiasi hicho. Ukiwa utafanya kazi vizuri, jituma kwa mipango, sidhani kama itakuwa na matatizo. Lakini kule kwenye Mwenyezi Mungu anasema kwamba ukiua wewe basi utapata adhabu kali na laana Mwenyezi Mungu utaipata. Na unajua tena kaburi inasema mimi ni nyumba ya giza, nyumba ya udongo, nyumba ya wadudu, nyumba ya kila kitu. Sasa fikiria tabu hiyo ya hapo. Na ukitaka kujua tabu zaidi ambayo utaiona live, maana ya kaburini tuione, sio? Nenda hospitali ya ICU uone watu wanavyosumbuka maskini. Huyo mtu ameshakata mahusiano na ndugu zake, hawezi kuzungumza nini wala nini ICU kule. Anapumulia hewa na kila kitu. Rais hawezi kufanya kila kazi zote jamani. Wananchi tubadilike, tupendane, sio ndio kumkata mwenzio mikono muue. Bwana. Huyu anawezekana kuzuia nini kitu. Na hadithi moja, Mwarabu mmoja sehemu za Sumbawanga, sio kama sikosei. Muhimu, jamaa alimkimbiza jamaa mmoja mbio anaenda kumua. Akaingia kwenye nyumba ya Mwarabu. Baada ya kuingia nyumba ya Mwarabu, Mwarabu akamwambia nini kitu gani hapa iko? Akasema huyu jamaa anazuia mvua. Akasema kitu gani nyewe? Huyu mkojo wake hawezi kujizuia. Atazuia vipi mvua? Kwa hiyo mambo ya waganga, naomba nyie waganga fikirieni nyie, mjue katika hali ya maalbino, uje ukatwe ufanye nini, utaisije wewe? Na hizo zote ni hadithi za utapeli, hamna ukweli. Msidanganyike. Nitawapa mfano mmoja. Wewe unaenda kugombania urais. Cheo cha urais ni cheo kitu kimoja. Mnakwenda kwa mganga, huyo huyo mganga atawaambia kufanyia dawa, atakuja mwingine atawaambia kufanyia dawa, utashinda. Sasa jamani, hapo muone kwamba mna utapeli tu. Nafasi yenyewe ni moja na mganga huyo mmoja anawadanganya watu wote. Tuchape kazi vizuri, Mwenyezi Mungu anatupa kheri. Bwana. Na uongozi sio mchezo jamani. Sio kitu rahisi kwamba rais anastarehe. Rais ana halali, apumziki, anafikiria maana kwa wewe mzazi kulisha nyumba moja unashindwa, unapata tabu. Sasa fikiria wewe milioni 60, milioni 70 kuwalisha. Kuwafikiria mambo ya kazi, mambo yote si rahisi. Tuungane na viongozi, tuchape kazi pamoja, tuwasaidie. Bwana. Na Mungu ataleta kheri. Maana so wengine wanajenga tunajenga nyumba moja sisi. Nyumba inaitwa Tanzania. Sasa ikiwa mwingine atavuta fito upande wake kubomoa, huyu anajenga bomoa, itakuwa haiwezi kuendelea nyumba hiyo. Haiwezi kuendelea. Lazima wote tutie nguvu zetu pamoja ili tuweze kujenga. Basi ningeomba sana wananchi, kwa wananchi tushirikiane kwa vizuri, tuchapa kazi. Na bwana, na imani kwa mambo kama haya nchi itaenda mbele vizuri sana. Na mwisho, pointi nyingi zipo nyingi sana, lakini kuzungumza huwezi kuzungumza zote. Tumekuwa tunapatiwa nini, ndio nasema hivi think tankers, kama kuja kwenye bunge unafanya presentation kwa mwezi mara moja, mnaweka bwana, watu wanakuja wanatengeneza presentation pale, unazungumza, itasaidia sana. Maana Amerika imeendelea kwa sababu hiyo tu. Bwana, akili kitu cha kwanza, maana hata kwenye Qur'an tumeambiwa kusoma kitu cha kwanza ni elimu. Na elimu sio kama lazima ukasome shule, elimu ya kutembea, elimu ya kufanya mambo mengi, elimu inakuja sehemu zote za dunia, maisha yote ni elimu. Bwana, wewe unataka mwizi ni elimu, kwa sababu utajifunza uwe wizi na utaona hasara zake na utarejea kwa Mungu wako. Kwa hiyo kile unachokifanya binadamu ni elimu, sio lazima uende shule. Kwa hiyo ni vitu muhimu sana. Na mwisho, kama nataka kusema, Mheshimiwa Rais, tunaomba hii mambo ya diaspora Mmefanyia haraka kidogo, maana imekuwa muda mrefu na tuna hamu zile kuonyesha maendeleo katika nchi, na na imani kwamba nchi itaendeleza vizuri sana hapo kwetu, mfano sisi Omani na Tanzania. Bwana, tukianza kwa Tanzania mtaona na tutafanya mpaka kwa Omani iweze kwenda nini. Kwa mfano vyakula, leo vyakula mtu unasema tusipeleke nchi za nje, watu wanalilia kupata soko la nchi za nje, lakini ulimaji tunategemea sana Mwenyezi Mungu bila kutumia mambo ya irrigation haya, mambo ya nini. Sasa na imani kama diaspora tukiwa tutapata fursa ya haraka, maana imekuwa muda mrefu bwana, naomba iharakishwe kwa sababu watu wa nyumbani, Omani nyumbani na huko nyumbani. Kwa hiyo sio sababu ya kuchukua muda mrefu. Bwana, tutashukuru sana Mheshimiwa Rais kama utalivalia njuga hili bwana, na wengine wote wa Tanzania wamuunge mkono Mheshimiwa Rais ili mambo, maana lazima rais ni kidole kimoja, hawezi kuvunja chawa peke yake, lazima vidole viwili. Kwa hiyo wananchi lazima tumpe ushirikiano, na imani kwa uwezo Mwenyezi Mungu shida shida ndogo ndogo hizi hazitakuwepo, zitakwisha zote, mambo ya hospitali, mambo ya nini, mambo ya shule, mambo ya maji, kwa sababu tunaona jinsi ya kufanya kitu gani cha kufanya kinatakiwa kifanyike. Bwana, after narudia tena mwisho, ndugu zangu mahospitali, tumeona kitu pia mahospitali, jamani, mnachaji sana, unafanya biashara katika mwili wa binadamu. Jamani, tumuogope Mungu, tumuogope Mungu, jifikirie wewe nafsi yako. Kila kitu unataka kufanya, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema jiweke katika nafasi hiyo ili uone hali ya jinsi inavyofanya. Chochote unakufanya mwenzio, angalie wewe. Leo hospitali imekuwa biashara, biashara kabisa yani. Unakwenda unanunua hospitali dawa unapewa shilingi 20,000, ukienda pharmacy unakuta shilingi 5,000. Jamani, tumuogope Mungu. Ewa, tumuogope Mungu na tumpende Mungu, tufanye mazuri. Tumuogope Mungu kwa kufanya mabaya. Maana Mungu sio kwa kupewa, Mungu ni kumpenda. Lakini kumuogopa ile kufanya mabaya. Na umri wenyewe mfupi jamani. Ili kutaka kujua matatizo haya, twende ICU, twendeni makaburini. Bwana, ikiwezekana uingie kaburini kidogo, uingie na heshima ile uone ule jiza, hakusaidii mtoto, hakusaidii chochote, hakusaidii mali. Sisi kila kitu ni dhamana. Maana mara nyingi nasema cheo ni dhamana, hapana. Afya dhamana, kila kitu dhamana, roho dhamana. Yaani hakuna kitu ambacho tunamiliki sana kimoja. Vitu vyote vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo naomba tu Mheshimiwa tufanye kwamba tunaitwa watu, naweza kupeleka presentation huko, na mimi jina langu maarufu nimeshakuwa alhamdulillah. Bwana, basi naomba Profesa Barushi napatikana watu wote, na naweza kuja huko nikafanya presentation kwenye bunge wapi bwana. Maana siku zote awareness muhimu sana. Kuna watu wanaweza kufikiri kwamba wanafanya mabaya, lakini hawajui kwamba wanafanya mabaya maskini. Lazima kuelimishwa watu kwanza, unaelimisha alafu ndio unaweka sheria. Ukiweka sheria bila kuelimisha inakuwa vigumu. Lazima watu kwanza wafahamu yale madhara wanayofanya hayo kwa Mungu bwana, kiasi gani. Ikiwa uamini Mungu, uliishije ndani ya tumbo miezi 9 wewe ulikuwa unakula wapi? Bwana, mimi nahesabu kwamba tumbo ni kaburi, dunia ni kaburi, na kaburi nyingine ni ya ardhi. Yote ni kaburi tu, ni muda ninapita hapo nakwenda hapo nakwenda nakwenda. Kwa hiyo ikiwa uamini Mwenyezi Mungu, vipi uliishije miezi 9 ndani ya tumbo? Ulikula vipi? Ulifanya nini vipi? Bwana, basi na imani kwa hii muda mrefu nimechukulia, mnisamehe. Na mheshimiwa, naomba rais msamaha, na dunia nzima kwa jumla mnisamehe, kwa sababu pia natumia fursa hii bwana, binadamu nazungumza, midomo haina breki, na midomo ndio mojawapo tupeleka motoni. Kwa hiyo naomba msamaha kwa wote binadamu, sio Tanzania tu, dunia nzima. Bwana, na siku zote naomba madua, tuombeane madua ya kheri, Mwenyezi Mungu atujalie, kwa sababu hapa tuko airport sisi tunangoja wakati wote kuondoka. Ya kudumu Mwenyezi Mungu ishasema kwamba ni akhera kule, hapa duniani ni mapito tu. Kwa hiyo ni kweli mapito, kwa sababu naona wangapi waliopita. Marais wa Amerika wana uwezo wa kila kitu kifikiria kidunia, lakini kwenye kifo, kwenye uzee, kwenye maradhi inashindikana. Hapa inaonekana kwamba nguvu Mwenyezi Mungu ni kubwa sana, sehemu zote ni yeye. Basi asanteni sana, ni mimi Profesa Barushi kutoka Muscat. Kwa hiyo naomba tu Mheshimiwa Rais, hii diaspora hii tuna hamu na haja ya kuja kusaidia kutoa idea. Najua tukitoa idea kule zinafika mpaka Omani, na kutoa Omani zinafika mpaka huko, kwa sababu ni undugu wa damu. Na wadiaspora wengine wote walikuwa Amerika, walikuwa wapi, na imani nchi itaendelea vizuri sana kwa uwezo wake Mungu, na Mungu atatubariki kwa uwezo wake inshallah. Tumtangulize Mungu na Mungu atatusaidia inshallah. Siku zote tuweke Mungu mbele. Mwana, asanteni. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na kama kuna kosa lolote tena narudia, naomba msamaha.